As-salatu imaduddin, kwamba swala ndiyo muhimili wa dini ya Kiislamu. Faman aqamaha, atakayeitekeleza ibada ya swala, faqad aqama ad-din, huyu mtu atakuwa kweli ameisimamisha dini. Kwa hivyo kitabu hiki madhumuni makubwa ni kuwaelekeza watu swala. Akaita mwandishi wake kitabu hiki Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbiri ila taslim, kuanzia takbiratul ihrami mpaka kufikia kutoa salamu. Kaannaka tandhuru ilaiha, kama kwamba wewe unaangalia ile swala ya Mtume namna alivyokuwa anaswali. Na mlango wa kitabu hiki wa kwanza kabisa shekhe amesema husnul khuluqi min sifati lmusallina, tabia njema ni katika jumla ya sifa za watu wenye kuswali. Akaanza kwa maneno haya, yajibu an yakuna almuslimu almusalli, inawajibika na kupasa kuwa muislamu yoyote anayeswali awe vipi? Min ahsani nnasi khuluqan, awe ni katika wabora wa watu kwa tabia, yani yeye tabia zake ziwe bora kuliko mtu mwingine aliyekuwa haswali. Anatakiwa awe min ahsani nnasi khuluqan, yuamilu nnasa billini wassamahati, awe na muamala na watu kwa ulaini, ukarimu na bilil khiswali lhamida, vile vile awe ameshikamana na mambo matukufu yenye kushukuriwa. Hapo ndipo tulipokuwa tumekifungua kitabu chetu. Ili darasa letu la leo liende sawasawa na liungane vizuri, itabidi turudi nyuma kidogo. Mahala gani? Wa minal khisali dallati ala suil khuluqi, turudi hapo ambapo katika darsa lililotangulia tayari tulikwisha kusoma hapo, lakini ili darasa letu la leo liende sambamba na lifahamike, lazima turudi hapo. Wa minal khisali, na katika mambo addalati, yanayofahamisha ala suil khuluqi, kwamba fulani ana tabia mbaya, wataasubi, na yanayofahamisha kwamba fulani mbinafsi. Aadhana Allahu min dhalika, atuhifadhi Mwenyezi Mungu na sifa hizo za taasub na sifa hizo za suul khuluqi. Min dhalika, katika jumla ya alama hizo au mambo hayo, an yahjura almu'minu akhahu almu'mina limujarradi mukhalafatihi lahu fi ra'yi. Ukimuona mu'min anamuhama muumini mwenzake, sababu kubwa ni nini? Wametofautiana katika ufahamu. Hawa wanasema hili linajuzu, hawa wanasema hili halijuzu. Kwa hivyo yeye akaamua kumuhama muislamu mwenzake kwa sababu hiyo tu ya kutofautiana ufahamu katika jambo fulani. Hiyo ni katika alama ya suul khuluqi, ni katika alama za ubinafsi. An yahjura almu'minu akhahu almu'mina limujarradi mukhalafatihi lahu fi ra'yi au fima yadhhabu ilaihi, au katika yale ambayo yeye ana msimamo anakwenda nayo, mwenzake hayuko na msimamo wa yale, kwa hivyo anaamua kumpiga pande huyo mwenye kumpiga pande mwenzake kwa kisingizio Au kwa hili, huyo ana ubinafsi na huyo ana taasub, huyo ana suul khuluqi. Tumefahamiana hapo? Tayib. Wakadhalika, katika jumla ya kuwa mtu ana ubinafsi na suul khuluqi, an yanha nnasa, kuchukua hatua huyo mtu sasa kuwakataza watu wengine, amujalasatihi, yule msikae naye, wa ziyaratihi, yule msende kumtembelea, au qiraati ma yaktubuhu, kama mwana wazuoni vitabu anavyoandika msisome. Kwa nini? Bihujjati adami jawazi mujalasati ahlil bidai wal ahwai. Ukimuuliza kwa nini unawakataza watu, anasema haijuzu kukaa na watu wa bid'a, haijuzu kukaa na watu wanaoongozwa na matamanio yao. Ukimsikia mtu misimamo yake iko hivyo, huyo mtu ana taasubi na ana suul khuluqi, tabia mbaya. Lakini usisahau somo letu liko katika husnul khuluqi min sifati almusallina. Sasa ukimuona mtu anakuwa tofauti na sifa hizo, maana yake huyo hata swala yake hajaijua inamtaka aweje. Tayari hapo? Tayib. Tukiendelea, shekhe anatusomesha wa hadha taassubu lmaqitu, huu ubinafsi ambao unastahiki kuchukiwa, aadhana Allahu minhu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na ubinafsi huu. Dalun, unafahamisha ala aliflasi alilmiyi tami inda man yad'u ilaihi. Tunasema mtu anayepiga kampeni katika hili anatufahamisha kwamba yeye amefilisika kiilmu. Ukimuona mtu anawakataza watu musisikilize darsa za yule, musende kusoma kwa shekhe yule, huyo mtu amefilisika kiilmu. Yuko mwana wazuoni mmoja kule Tanga alitoa audio na shekhe alinisikilizisha hapa hivi karibu ya magharibi, kwamba anasema darsa au mihadhara ya Shekhe Nyundo msisikilize, darsa ya Othmani Maalimu msisikilize, darsa ya shekhe nani wangu rafiki yangu Mselem bin Ali musiende mkasoma. Lakini sio hivyo tu, mashekhe wote anaowaita yeye wa bid'a, hata kama wanasomesha Qur'ani musihudhurie darasa zao. Lakini Redio Nuru, Redio Adhana, Redio Imani, sijui redio gani akazitaja, zote hizo musizisikilize. Anawambia wanafunzi wake, sikilizeni audio kupitia simu zenu, ukichoka zima, usisikilize darasa la mtu mwingine yoyote. Hiyo ni katika alama ya nini? At-taassub wa suul khuluqi. Huo ni ubinafsi, yeye si mtume. Sawa? Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaongoza maswahaba na Waislamu, anawambia utulubul ilma walau, nendeni mkatafute ilmu kokote kule mbali. Ndio tulivyosomeshwa. Sasa ukimuona mtu yuko hivyo, basi dalun ala al-iflasi al-ilmiyi tami inda man yad'u ilaihi. Kwa nini shekhe unasema hivyo? Lianna hadhihi, kwa sababu misimamo kama hii hujjatu man la yastati'u muqaranata alhujjati bilhujja, hoja ya kuwazuia watu musiende kule kusikiliza ni hoja ya mtu ambaye hana uwezo wa kupambanisha hoja za kiilmu. Ndio anawaambia wafuasi wake namna hiyo.
Kama la yastati'u an yajlisa limunadharati almukhtii, kama alivyokuwa hawezi kukaa pamoja kufanya naye munadhara. Munadhara ni vile kupeana hoja, neno kwa neno, aya kwa aya, hadithi kwa hadithi, kwa uchambuzi wa wanawazuoni. Hawezi kufanya naye munadhara huyo anayemdhania kuwa ni nani? Almukhtii, anayekosea. Hawezi kukaa naye. Awil mubtadi, au hawezi kukaa na huyo anayedai kuwa ni mzushi, hawezi kukaa naye, anashindwa kukaa naye. Libayani khataihi wa bid'atihi lahu walinnasi, ili kubainisha makosa yake na bid'a zake kwa watu, anakuwa hawezi. Bilhujjati, kuweza kuzibainisha kwa hoja, walburhani, na dalili, duna taasubi au taanuti, bila ya ule ubinafsi na ile jeuri. Ushafahamu? Ndio anawawekea watu magogo katika sura kama hiyo. Tulisema mnasaba wa maelezo haya, Sheikh Hassan Saqaf huyu alikuwa anatoa maelekezo kumuelekeza mwana wa zuoni aliyoandika na kuzidhoofisha hadithi nyingi za vitabu mbalimbali. Akatoa sahihu At-Tirmidhi, sahihu Sunani Abi Dauda, sahihu Ibn Majah, akawa anamueleza unakosea, hizo hadithi tayari zilizosahihishwa ni sahihi, zilizo dhaifu ni dhaifu tayari. Kwa hivyo ikawa hoja zinazokuja ni hizi. Tumefahamiana vizuri? Haya, tunakwenda wa mujalasatu ahli dhalala. Ikiwa uwezi kusoma kwa zile fataha na kisra, mimi nikisoma weti ya fataha na kisra. Wa mujalasatu ahli dhalali, na kukaa na wale watu ambao wanaonekana na kudhaniwa ni watu wa upotevu, limunadharatihim, kwa madhumuni ya kufanya nao munadhara, wa iqnaihim, na kuwakinaisha kwa hoja, sabilul anbiyai alaihim salawatullahi wa salamuhu. Hiyo ndiyo njia ya mitume. Mitume walikuwa wanakaa na makafiri kuwakinaisha kwamba Mungu mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa. Kwa hivyo kama unamuona kuna mtu anafanya hayo ya bid'a unayodai wewe, unamuona anakwenda kinyume na sheria, sio uwakataze watu, ukae naye kukinaisha na hoja, kumwambia wewe unakosea moja, mbili, tatu. Kuna watu walisema kitabu fulani ni uongo mtupu. Watu walipokaa kitako wakakinaishana hoja kwa ilmu, bila shaka matokeo yalionekana. Aliyotia mpira kwa pani alionekana, si ndio? Masala yanakwenda kiilmu, hayendi kwa zogo tu. Zogo tunaweza hata si akina Shahrani, lakini ilmu je, tunayo? Hatuna.